Ni Twalibu Mua akiwa anakabidhi hicho kitita, fedha, hela ya mama, goli la mama, akiwa anakabidhiwa sasa. Na risala inatoka. Hii ni hela, lazima itolewe na maelezo. Hii ni hela, maelezo muhimu sana. Lazima waseme. Tuliambiwa 500,000, sasa sijajua imeongezeka ama imekuwaje. Unajua ushindi inakuwa kidogo na raha yake. Unaweza ukaambiwa 500,000 alafu kumbe ukafika pale mkaambiwa bwana kuna milioni, kwa sababu goli lilifungwa zuri, ama goli la kideo, goli la Ulaya, goli la kimataifa. Kama unavyoona hii ni furaha ya mashabiki wachezaji. Mwana FA Khamis Mwinjuma, mheshimiwa huyu naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akikabidhi fedha kwa Mkazuzu ili iende kwa mabingwa hawa Madenge. Sasa tukio linalofuata ni la Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA kukabidhi kombe kwa nahodha kapteni. Naibu waziri amelishikilia kombe lile akiwa na subiri nahodha kapteni amkabidhi ndoo yake iondoke kuelekea Magomeni. Kombe ndio hilo linakabidhiwa, kombe la ushindi. Haikuwa kazi rahisi kuwa mabingwa, safari ilikuwa ndefu sana. Ilianza hatua ya kuchujana, ikaja hatua ya kila aina, hatimaye wamefanikiwa kuwa mabingwa. Hii sio jambo rahisi, hili sio jambo dogo, ni jambo la kumbukizi kubwa sana kwenye maisha ya timu ya Madenge. Kama ambavyo unavyoona wakienda kupata picha pamoja na viongozi, picha pamoja na naibu waziri mwenye dhamana. Kwake Mwana FA si jambo la kumshangaza, maana yake aliwahi kuwa msanii na amesha kupigia show zenye namna hii. Kwa hiyo huwa anafahamu taratibu unakuwaje ikifika kwenye hatua kama hii. Mwana FA. Tutamsubiri Mwana FA kaka. FA pale huko tutakuwa Mwana FA nani anaenda kuongea naye kaka?